Dr. Samia ametoa wito huo leo Septemba 4, 2025 wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara wa kampeni za uchaguzi mkuu wa 2025 uliofanyika katika viwanja vya Mlima Leli, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, mkoani Mbeya.
Na niliposimama hapa Mbalizi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, miongoni mwa vitu mlivyonieleza ni kuwa ninyi ni wakulima wazuri sana wa pareto, mahindi, viazi, kahawa na mazao mengine madogo madogo. Lakini hitajio lenu kubwa wakati ule ilikuwa ni mbolea na mbolea ya ruzuku, lakini pia huduma za ugani. Nataka kuambia toka nimetoka pale nilikwenda kufanyia kazi na mbolea ya ruzuku inagawiwa sio tu kwa Mbalizi au Mbeya, Tanzania nzima. Ombi langu kwa wakulima ni kuendelea kujisajili, kuendelea kujisajili kwa sababu bado uwezo wetu wa kutoa ruzuku zaidi upo. Naomba wakulima wajisajili, watunze namba zao za siri zile ambazo mnapewa baada ya kujisajili. Lakini jengine, mbolea ya ruzuku tunayoitoa, pembejeo tunazoleta za ruzuku na mbegu, si kwa ajili ya kuuzwa. Msishirikiane na waovu kuziuza. Tunatoa hizi, serikali inabeba gharama kwa ajili ya Watanzania wazalishe mazao ya chakula na ya biashara ili tuendelee kuwa vizuri.
Aidha, Dr. Samia amewataka wafugaji kuendelea kuboresha mazingira ya ufugaji, akibainisha kuwa serikali imeanzisha kampeni maalum ya chanjo kwa wanyama ili kuhakikisha wanakuwa na afya bora na kulinda masoko ya nje ya nchi.
Tunapoendelea mbele, kwanza tunakwenda kukamilisha ule mradi wetu mkubwa, machinjio ya kisasa pale Utengule. Tunakwenda kulimalizia chinjio lile na ni chinjio la kisasa kweli kweli. Lakini kwa upande mwingine tumeanzisha kampeni ya chanjo na kampeni ya kuwatambua wanyama wetu. Kampeni ya chanjo ni kuongeza hadhi kwa wanyama wetu ili tuweze kuuza nyama nchi za nje na kusiwe na maswali, kwa sababu nyuma tulikuwa tunakosa soko kwa sababu wanyama wetu hawana record, hawachanjwi na watu wakuwa na wasiwasi kununua nyama kutoka Tanzania. Lakini sasa tumeanzisha kuchanja, tumeanzisha kutambua wanyama wetu. Soko la nyama nje kwa Tanzania ni kubwa mno. Kwa hiyo wafugaji, endeleeni kufuga tu ili tuuze nyama, lakini pia wanyama hai nje ya nchi.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.